Mnataka hiyo earthquake? Weka mkono juu, tingiza kabisa, sema earthquake, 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 earthquake. Asante sana, asante sana. Bandu ba Bungoma, mirembe, mirembe mno, mirembe mia, mirembe swa, mirembe te. Asante sana ndugu Deputy President na viongozi wetu Weta, Speaker Muturi, Speaker Lusaka na wajumbe wetu MCAs na delegates wa Bungoma wote ambao wako hapa. Mimi nimeshtuka, nimeona earthquake Bungoma. Wanenaji wamesema yote kuhusu mambo ya uchumi. Kwa hivyo jukumu langu leo litakuwa fupi sana, kwa sababu nitakuwa ninaharibu yale mazuri wamesema hapa, lakini mtaniruhusu nichangie tu yale viongozi wetu wa kitaifa hapa wamesema na wabunge wetu, alafu nimalize, na kwa hiari yenu najua nitamwalika ndugu deputy atumalizie siku ya leo. Kenya Kwanza ina ajenda kwa Wakenya. Wewe tafakari, tumeita Kenya Kwanza, tumetumia neno Kenya Kwanza, yaani kuweka Wakenya mbele. Wale jamaa wengine wanajiita Azimio, just a declaration, lakini sisi tunasema Kenya Kwanza, Wakenya kwanza. Tuweke kwa vichwa vyetu. Jambo la pili, mimi nasimama hapa niulize watu wa Bungoma, tulifanya makosa mimi na Weta na wenzetu hapa kuungana na Deputy President William Ruto? Tulifanya makosa? Kwa hivyo tuko pamoja na nyinyi, tuko kwa barabara sawa sawa kabisa kabisa. Haya, asante sana. Jambo langu la tatu, mumesikia niko na file Mathare? Mumesikia Weta yuko na file Mathare? Kwa hivyo tuko na akili timamu kabisa kabisa, tuko sawa sawa. Sasa mimi nataka niulize wewe, mtu wa Bungoma, ikiwa unajua sisi hatuna file Mathare, na ikiwa wewe umejionea live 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 hapa Bungoma leo, umeona Spika Muturi, mwandani wa karibu sana na Uhuru, yuko hapa kwa Kenya Kwanza, alafu umeona Mheshimiwa Moses Kuria, mjumbe wa Gatundu South, mjumbe wa Uhuru Kenyatta, live live hapa Bungoma. Mimi nataka niulize wewe ambao unakaa hapa, Uhuru anajua jina lako? Sasa inawezekanaje Muturi yuko hapa na mjumbe wa Uhuru yuko hapa, Uhuru ameshindwa kuwashawishi waingie kwa Azimio, na wewe hapa unatembea ukisema Azimio bure kabisa? How is it possible? Sumurora mangana gena gano? Murori. Haya, neno langu lingine fupi. Kumekuwa na porojo kwa muda mrefu kwamba Maragoli na Bukusu hawatembei pamoja. Sio imekuwa? Wamekuwa wakisema hiyo, wakipeperusha huo ujumbe. Haya, mimi ni Maragoli.
Weta na nyinyi ni Bukusu. Tumekuja pamoja. Hiyo ajenda ikwishe. Ikwishe kabisa, si namna hiyo? Sisi tumeungana, we are now on one path. Weta amezungumza kuhusu serikali. Na juzi alimwambia kwamba tuko na mkataba mzuri na mheshimiwa na viongozi wengine. Akataja kwamba tutakuwa kwa hiyo serikali. Mimi nataka nithibitishe kwamba we are part of the government. Na mimi nataka watu wa Bungoma, we should never allow ourselves to go on our knees to be in a government. We should never crawl on our knees to be in a government. We must have our dignity as a community, as a people. And that is why we are working with William Samoei Ruto, because we are not forming government while on our knees. We are forming government holding hands together and walking together with all the pride and dignity. Mumburire, wale jamaa wengine wa Azimio, tunataka tuwatandike tarehe 9 mwezi wa 8 kupitia kwa ballot. Hatuwezi kukuwa na watu ambao wamefikiri kwamba sisi tumekuwa vibaraka wao, sisi ni watu wa kuchezewa, sisi ni watu ambao wanatufuruta kama ile ng'ombe imewekwa nyororo hapa, unafuruta inatembea tu na wewe. We want to make it very clear. We want to make it very clear that we should never allow anybody to subdue another Kenyan. Mtu anakuja anakaa kwa kichwa chako, yikara kumutu gogo mayiyamba. Hii tunaweza kukubali kweli? Bwana Ruto, I'm just saying that there are some certain politicians and some people in this country of ours who have made it a habit of sitting on somebody's head and then passing wind while they have sat on your head. We cannot allow that to happen. We must have a nation where everybody is respected. Si namna hiyo? La mwisho. La mwisho. We want a president and a leader and leaders who are hands-on. Wale wanashika steering sawa sawa. Na mimi nitasema hii mpaka isikike kabisa. Unajua Uhuru ameshika remote kwa mkono yake. Ameshika remote. Mimi ni mtu wa Man U, Weta ni Arsenal. Tukienda kwa mpira, mtu anashika remote. Mpira ukiwa mzuri, unaweka rewind. Mpira ukiwa boring, unaweka fast forward. TV ikiwa dark, unaweka bright. Na ikiwa too bright, unaweka dark. Ukitaka kwenda kujisaidia, unaweka pause. Na ukitaka izime, unaweka sleep. Sasa Uhuru ameshika remote na project yake ni Azimio, na Uhuru ndio anafinya remote. Akifinya sleep, yule Azimio jamaa analala. Mnataka kiongozi ambaye atalala? Mnataka kiongozi wa kufinyiwa sleep? Mnataka kiongozi ambaye anashika ushukani? Si namna hiyo? Na huyo ni nani? Ni nani? Sijasikia ni nani? Ni nani? Bas. Haya, sasa mumesema vizuri, na mimi sasa hadithi yangu imekwisha, na mimi nataka niwaambie tarehe 9 we are going to form government in August. And we want a decisive victory. We want a decisive victory. Tunataka kwa round one. Round, round, round. We want to make sure that yule jamaa ambaye anapenda kuenda kotini na mapetition, ule wametaja, This time ashindwe kuenda kwa hiyo koti na kutudanganya. Ni lazima tumalize siasa ya utapeli, siasa ya ujanja, siasa ya watu kufikiri hao ndio wanaongoza Kenya hii, tupende tusipende. This time let the Kenyan people stand out and defeat any form of intimidation, any form of harassment. Watu wanatumia KRA kumaliza wengine kisiasa. Watu wanatumia ethics and anti-corruption kumaliza wengine kisiasa. Hatutaki hayo maneno. People must be free. If you have to defeat somebody politically, do it through the ballot, but do not use state agencies to harass Kenyans when they are doing their job and when they are exercising their democracy. Kwa hivyo haya yote tumekataa, na Mungu awabariki kwa sababu tunaenda Busia. Sasa tujitayarishe tukaribishe ndugu yetu Mheshimiwa William Samoei Ruto.